Beatzone na Smart Power.
Wasanii tu wenyewe walikuwa wako tayari kufanya kitu ambacho watu walikuwa wanafanya zamani, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama Chameleone, au sio?
Ndio.
Msanii mkubwa anajulikana East Africa na nje ya Afrika pia, kwa sababu anafanya mziki wa tekeo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni watu tu kwamba hakuona kwamba ni mziki ambao bado una nafasi. Yeah.
Ya, na kuna zile style si kipe kipe kipepeu kipe kipe kipepeu ule ulo ule, ndio style zenyewe ndio hizi.
Yeah, of course, kwa sababu njia ndo zile zile. Unajua mtu kwa mfano kama Chameleone ama H Baba au let's say Mr Nice, au sio?
Mm. Yeah.
Au style ambayo nafanya mimi, ukiangalia mdundo unavyoenda, the way jinsi tunavyoimba, njia ndo zile zile. Kwa hiyo yote ni tekeo style, kwa sababu ni mziki wa Afrika unajua, na ni mziki ambao bado una nafasi yake na una nguvu pia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo watu nahisi kama walikuwa hawajui tu kwamba kuna nini ambacho kipo. Watu wanabase sana kwenye singeli, wanabase sana kwenye hip hop na nini.
Ndio.
Yeah, of course kila mmoja anakuwa anaangalia target yake wapi. Kwa hiyo mimi kama mimi ni mziki ambao nilikuwa naupenda muda mrefu na najua kabisa ni mziki mzuri na unapendwa na Waafrika wengi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba wacha mimi nisimame nirudishe tena mziki ambao ulikuwa umeshapotea.
Mm. Okay, fresh na mbaya, nadhani umeweza kusikia mzigo wa Nur B, na si mzigo unaitwa Katoto, ndio ameulilizi siku ya kwanza na kwa mara ya kwanza ndani ya Beats na Kijanja ndani ya Saba FM 101.9 na kutangaza kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Mimi nimefeel sana kitu kizuri zaidi, nimepata mziki wa tofauti ambao kwa wewe mwingine ambaye huelewi miziki hutoelewa, lakini kwa sababu tunaelewa miziki tunaelewa kwamba huu ni mziki gani na unapendwa kiasi gani sehemu tofauti tofauti, na jamaa na historia nayo nzuri, na amekwambia kabisa huu mzigo miziki hii au staili atakayo ameweza kuimba Mr Nice, amekuja kuimba H Baba na Chameleone kutoka kule maeneo ya Uganda, eh?
Yeah, of course, yeah.
Ya, naye pia na sasa hivi yeye jamaa ndo ameamua kuja na staili hiyo na tutaweza kumsikia kitu tofauti tofauti kutokana na hizi staili cause anazipenda sana. Kwa mfano mtu anahitaji kupiga korabo na wewe, utatumia staili au utatumia staili yako nyingine?
Mimi niseme kwamba unavyokuwa msanii wa mziki au msanii wa kitu chochote, unakuwa huwezi kusimama kwenye kitu kimoja peke yake.
Mm.
Unajua, kwa sababu kitu sanaa au usanii unatakiwa ubunifu.
Sawa sawa. Mm.
Unajua sanaa inaendana na ubunifu. Kwa hiyo si kwamba labda naweza tu nikafanya tekeo peke yake. Na uwezo wa kufanya mziki tofauti na tekeo, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba mimi kama mimi nimeamua kurudisha tekeo kwa sababu ilipotea, lakini bado na uwezo wa kufanya mziki tofauti na tekeo.
Ndio. Okay, fresh na mbadi sana kama yapo, wacha nitililike na wana wanangu wa faida ambao wapo pia wanakusikiliza kupitia 101.9 Saba FM. Wakoko Kimboi sasa walikuwa wanasubiri hizo simu ziweze kuziruhusu simu ngapi ili kupitia poa zaidi kwangu na kwako pia, na moja kwa moja unaweza unanisikilizia kupitia 101.9, unanipigia simu hapa ndani kwenye namba 0772 102 900, inakuwa inapendeza zaidi kinoma noma design kama ile pale, au sio? Ya inakuwa ni poa kimjini mjini unavimba. Msikilizaji kwenye line, hello.
Hello, habari gani?
Habari ni nzuri sana, ongea napiga simu kutoka wapi?
Naongea na Night kutoka pande za Mbuzini.
Okay, kutoka pande za Mbuzini huko mwanangu wa faida, nadhani umeweza kusikia mzigo mpya kabisa wanarudi wa Nur B humu ndani kwa siku leo. Umeona bana, na wewe kama wewe unaweza kuzungumza ukaniambia unaipa asilimia ngapi na unaizungumzaje na swali lake moja kwa ujumla pa.
Bali mimi mshikaji namkubali sana, najua na naweza nikampa asilimia 99.
Ni bana, asilimia 100 unabaki nayo mwenyewe, sio?
Namkubali sana. Ile namuuliza swali moja,
Ndio.
anaishi na wife ama yuko peke yake?
Bana, mimi niweze kuweka wazi tu kwamba mimi na wife pia na mtoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko kwenye familia, kwa hiyo naweza kubalance familia na mziki pia.
Okay, nadhani umeweza kulipata jibu lake vizuri kabisa kwamba jamaa na familia na manage vizuri familia yake kutokana na mziki wake anaofanya kwa ujumla kidesign kama hiyo hapo. Unanipiga simu katika namba 0772 102 900 na kwa napendeza zaidi kinoma noma design kama hiyo hapa, msikilizaji kwenye line, hello. Yes, amekimbia kwenye line. Bado simu mbili za kuweza kumalizana na Nur B humu ndani design kama hapa. Unapiga simu katika namba 0772 102 900 na napendeza zaidi design kama hapa, ilikuwa ni poa zaidi kikonki konki kimjini mjini. Ewa, tunaenda hivyo, umeona bana.